Walipomiminiwa marisasi walipata kufa, kuanguka chini mmoja baada ya mwingine, chini kabisa, wanafariki pale pale. Hivi ni kusema kuwa mambo haya ya uganga ama mambo haya ya kudanganya yalianza kitambo sana. So dakta mpenzi msikilizaji, na karibu tena katika idhaa yetu, idhaa ambayo tunachambua masuala ya kijamii, tunachambua masuala ya kujengana na kuhamasishana, na vile vile pia tunajaribu kuangazia mambo mengi ambayo yanakumba bara letu la Afrika na Waafrika, na vile vile pia tunazama sana katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Pia vile vile tunaangazia mambo mengi na mifano iliyotokea haswa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo andamana nami mpenzi msikilizaji, ili tukapate kujuzana tena. Na hivi leo basi tunataka kuchanja maswala katika mada hii ya leo ambayo ni mada murwa sana. Naomba ukaandamane nami hadi tamati ili ukapate kuelewa na ukapate pia kukumbuka kuwa haya yote tunayoangazia ni ya muhimu katika maisha yako, ni ya muhimu katika maisha yetu, ni ya muhimu katika jamii ambayo tunaishi siku ya leo. Tuboreke, tuboreshe jamii. Hivyo basi ndivyo mwanzo wa kuhakikisha kuwa dunia imepata usalama, dunia imepata amani, dunia imetupatia mazingara mazuri sana ambayo tunaweza kuishi hadi pale Rabuka atakapotuambia kuwa safari yetu imeisha, nasi tutasema mwendo tumeuenda. Karibu sana, twende pamoja, chanja maswala. Karibu. Katika mada ya leo tunataka kuzama katika sehemu fulani nje ya nchi hii ya Kenya, yaani hapa hapa barani Afrika na vile vile Afrika Mashariki. Pale nyuma wale ambao walipata kusoma historia ama walipata kusikia ama kuhadithiwa na wale wavyele ambao walikuwa wamewatangulia mbele yao, ilisemekana kuwa kulikuwa na kikundi fulani na wakati mmoja kilichokuwa kinaongozwa na barobaro mmoja ama kijana mmoja ambaye alikuwa ameunga, kwa jina lake alikuwa anaitwa Kinjekitile Wangwale, yaani naongelea Maji Maji Rebellion. Basi tuzame tena na tujaribu kujiuliza maswali, ilikuwa kuwaje na kuliendaje? Kwa sababu vita vile ambavyo walivyokuwa wakivipigana vilikuwa ni vita vya haki, ni vita ambavyo walikuwa wao wenyewe wana sababu muhimu sana ya kuweza kujitosa na kuanza kuvipigania. Nao basi walienda kupigana katika hali gani? Ni vipi basi wengi wao walipata kuuawa, ingawaje mwishowe walipata kuwa na ushindi wa kivyao, kulingana na takwimu zao walishinda, ama kulingana na yale yaliyosemekana, basi wao pia walivipigana vile vita. Lakini ukweli ni kwamba vijana wa watu waliuawa. Mambo haya tunasema kuwa hayakuwa ya mzaha. Vijana walipata kupelekwa na kuoshwa katika sehemu moja ya mto wa bahari, wakaambiwa basi maji haya unapoyaoga, risasi inapopigwa haitaweza kupenyeza katika mwili wako, na wewe katika mkono wako utakapokuwa umeshika uta na utepe, ukiachilia moja, basi yule aliye mbele yako hana budi bali kusalimu na vile vile pia kuuawa. Basi vijana wale walioga na maji yale, wakatawaza vizuri, wakawa wanajua wamepata kinga, kinga ambayo inahakikishia kuwa hakuna chochote kitakachochomwa upande wao kitaweza kupenyeza katika mwili wao. Vipi basi walipofika kule, walipomiminiwa marisasi, walipata kufa, kuanguka chini mmoja baada ya mwingine, chini kabisa, wanafariki pale pale. Hivi ni kusema kuwa mambo haya ya uganga ama mambo haya ya kudanganya yalianza kitambo sana. Walilipia fidia ya kupata ule uhuru, walilipia fidia ya ukombozi, lakini nao fidia yenyewe ilikuwa katika hali ya kupoteza uhai, hali ya kumwaga damu. Mpenzi msikilizaji, mambo haya yalifanyika na wale wa kale, na katika karne ya leo sidhani kama kuna yoyote yule ambaye anapaswa kumwaga damu ama kupoteza uhai ili akapigania kitu. Tumeweza kupata mwingiliano wa lugha tofauti tofauti. Iko lugha ya Kijerumani, iko lugha ya Kiingereza, iko lugha ya Kifaransa, iko lugha ya Kichina ambao inatuunganisha sasa kama mabara. Na vile vile katika bara ya Afrika pia yako makabila tofauti tofauti, na sote pia tuko, kuna vile ambavyo tunaunganishwa na lugha fulani. Kwa hivyo kwa wakati wa sasa tunasema vita havina umuhimu wowote, bali tunafaa kuongea. Ongea yako, niongee yangu, tupatane katikati. Ongea yako, niongee yangu, tusipatane katikati, bali tutachukua mtu mmoja ama mwingine kabisa ambaye anaweza kuja akatutafsiria shida yetu, na hivyo basi tukapata suluhu na tukaendelea na maisha, tukaache kumwaga damu, tukaache kupoteza maisha. Mpenzi msikilizaji, katika karne ya leo, kwa nini tudanganyike? Kwa nini wewe uwe unaweza kudanganya watu ili wakasimame mbele wakawe wako tayari kupokea mshale au risasi, ili hali tu hoja zako, haja zako zikapate kutimia? Hiyo ndio Kenya ya leo, hiyo ndio Tanzania ya leo, hiyo ndio Uganda ya leo, hiyo ndio bara la Afrika la leo. Wakati mtu ako na azimio lake ama ako na matamanio yake ama ako na lengo ambalo anataka kuliakifisha, na yeye ana ukwasi wa pesa, yeye pia ana ushawishi mkuu, utapata wakati mwingi anaweza kufanya haswa vijana kuwaleta na kuwapangisha laini ili wakaweze kumpigania. Basi vile utapata huwa tunapoteza vijana wengi. Leo ningependa kuongea na kijana. Kwa nini wewe kijana uwe mwepesi sana wa kuweza kumkufia mtu? Kwa nini wewe kijana uwe mwepesi sana kuweza kujitolea maisha yako ili mtu fulani akaweze kupata kitu fulani? Kwa nini? Mambo haya si mambo mazuri. Na hivyo hivyo pia wale ambao wana ukwasi, na waomba tu kwa unyenyekevu, tafadhalini tumieni lugha, tumieni ujasiri, tumieni hekima ili mkaweze kuongea hata na wale ambao hamujakubaliana nao kimafikira, ili mkapatane kwa wakati mmoja, nanyi basi mkapate kusonga. Mambo haya yameletea umwagaji damu katika Afrika kwingi. Utapata kama nchi zile za Sudani, utapata nchi kama ile ya Somali, watu wanapigana, watu wanarushiana risasi, vile vile wengine wanatumia vifaa gutu. Unapata watu wamechinjwa, watu wamekatwakatwa, watu wamevamiwa usiku katika manyumba yao, ilhali tu kuna mtu ambaye aliye nyuma ya mambo hayo yote, ambaye anazidi kuwasukuma wale wakapoteza maisha ili malengo yake akapate kutimia. Mambo haya si mazuri. Wewe ukiwa ni kiongozi na uko na upeo wa hali ya juu, ama uko na ujasiri, ama uko pia na mamlaka, tafadhali jaribu sana, kwa sababu kila chozi linalomwagika mchangani wakati huu kwa Mwenyezi Mungu haliendi bure. Kabla likauke, Mwenyezi Mungu naye pia atakuwa amekufikia ili akakuonyesha kuwa jambo hilo si sawa. Kwa hivyo tunasema majibu ni hapa hapa duniani. Tusiwe wepesi sana wa kuanza kutafuta makundi na kusimama nyuma ya makundi ili makundi yale yakaweze kukupigania katika haja zako ama hoja zako. Mpenzi msikilizaji, leo hii unaweza kuwa wewe uko baadhi ya wale ambao wanapangwa makundi, na vile vile pia naweza kusema kuwa iko siku pia wewe unaweza kuwa umepata ukwasi ukawa uko katika upande ule mwingine. Vyote nitakavyokuambia ni kuwa hakuna kitu kibaya kama vita, hakuna kitu kibaya kama umwagikaji wa damu. Jaribu sana uepukane nao, sababu damu zote zile zinazoenda chini mchangani, ndugu, dada, zote zinakumulika wewe, zinawamulika wewe. Na wewe ambao unakubali kwenda kumwaga damu ama kupigania vitu vile, mambo hayo yalipitwa na wakati. Wakati wa sasa watu wanaitana, wanakaa kitako, wanaongea na wanasuluhisha. Si lazima dunia hii uje upate kila kitu. Tumekuja hapa kama wageni, tumekuja hapa, tuko safarini, na mwisho ukifika katika pale mahali ambapo unapoenda, basi ukiwa unaabiri chombo ama uko bandarini unangoja chombo, huwa kinafika, na chombo kile kinapofika, basi unakiabiri. Unapokiabiri kinakupeleka mwendo hadi pale ambapo umetazamia kufika, ama pale utakapoitisha kufika. Pindi unapofika pale, basi ni budi ama ni wajibu wako kushuka ili safari ya wengine ikaendelee, ama kama chombo kile kitakuwa kinarudi bila wengine, ewala, hayo yote ni ya aliye mwendeshaji, lakini wewe chako utakuwa umeshuka. Hivyo ndivyo tulivyo sisi binadamu katika dunia hii. Tumekuja na tumejua kuwa ile siku tulipozaliwa, basi tulipewa mamlaka, tukaambiwa nendeni mkaishi, lakini hakikisha umempenda jirani yako. Hayo ndiyo maandiko yalivyosema. Na vile vile pia tukaambiwa mpende adui wako. Ni ngumu sana, lakini jaribu sana mpenzi msikilizaji, wakati wowote unapokosana na mwingine, tafuta suluhu. Suluhu yenyewe ni kuongea. Usikubali kuwa wewe kila wakati unashinda katika mazungumzo. Wakati mwingine sikiliza, acha hata wale wengine wapate kupata siku.
Alafu vile vile nenda kasome somo, ili wakati wowote wewe uwe unaleta suluhu, unaleta amani, unaleta uingiliano. Watu wanazidi kutangamana, wanafanya vitu vyao pamoja, wanashirikiana katika kila kitu hadi ile siku Maulana atakaposema imetosha. Mpenzi msikilizaji, leo naongelea amani, naongelea watu kupendana, naongelea watu kushirikiana, naongelea watu kuingiliana. Pindi tunapofanya hivyo, malaika juu mbinguni wanasherekea na kusema, watu wako mumefanya vyema, na Mwenyezi Mungu naye anapata kututunuku na kutupenda na kuongezea hata masiku. Kwa hivyo wakati wowote pale unapoishi, wakati wowote pale ulipo, jaribu kupigania amani. Utakuwa na amani hata ndani ya roho yako. Lakini pale unapoanzisha vita, hapa unaposhiriki ama kushirikisha vita, ama unaposherekea vita, basi mpenzi msikilizaji, madhara yake, majibu yake si mazuri, kwa sababu damu zile huenda zikakufuata miaka hata katika jamii zako. Zitaanza na wewe na watoto wako na wajukuu na vilembwe, vilembwekeza mpaka chini huko. Mpenzi msikilizaji, na kuomba ukaepukane na haya yote yaliyo mabaya, na vile vile na kuomba basi ukagonge like, na kama una comment weka hapo chini, na vile vile pia kama hauja subscribe basi hiyo ni fursa yako ili ukapate kuangaza idhaa hii katika ulimwengu, kila mtu akapate kupata mafunzo haya na vile vile akapate kujengeka na akapate kuipenda zaidi. Asante sana na karibu.